Kanga.
Sinafaa kujua kwenye babangu wako.
Anazunguka. Nani alimfanya zunguke?
Afanye nini? Akikuja afanye nini?
Nimjue.
Mimi simtaki.
Madhe, na kuuliza swali. Nani alifanya zunguke? Unasema anazungukanga. Nani alifanya zunguke?
Ni mimi.
Hebu ile kama mama yako anakufanyia hivyo. Sasa wewe
Kumbe we ni mchawi hivyo madhe.
Watu wangapi ushapeleka huko na watu wangapi umeua?
Watu ni wengi. Ni wengi, lakini hata saa hii niko na huzuni.
Kuna huzuni.
Eh.
Huzuni ya nini?
Juu wengine ni watu wadogo sana.
Kenya, Tanzania, USA, Canada, Burundi, hata ulimwengu mzima. Tunahakikisha kila mtu anapata haki yake.
Welcome to Rizy P.
Sasa wacha nilete huyo mamako hapa. So ulisema mamako ni kama baada ya pili hizo vitu zako, na nilikwambia kuna mwenye mamako alimkosea. Sasa nataka kumleta huyo mtu hapa saa hii. Sawa? Arigidi.
Ah!
Sitoroke, kuja. Huyu ni mamako. Kuja.
Amekuja aje daktari?
Mimi ndo nimemleta. Sasa usitoroke kama niko. Kuja. Kuja
Asikuwa amekuja na hizi vitu zake.
Hizo vitu zake sasa siwezi kukufanyia kitu yoyote. Mam, kaa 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 hapa.
Mimi nimeachana na vitu zake.
Kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa.
Asinikaribie daktari mimi.
Hakuna kitu naweza kufanyia kitu mbaya. Hakuna kitu nakufanyia kitu mbaya. Mam, mimi ndo nimekuleta hapa. Na unajua vile na deal na watu. Sawa? Kuna mtu mwingine ulimkosea mahali. Hebu niambie ni nani ulimkosea mahali?
Hakuna.
Hakuna.
Hakuna mtu nilikosea mimi.
Hakuna mtu ulikosea.
Hakuna.
Madhe, hii kitu nimeweka kwa mkono ni nini?
Hizi vitu ni zangu.
Za kufanya nini?
Ni zangu. Mimi ni urembo.
Urembo. Unajua mimi sitaki kubishana na wewe. Na unajua vile nitadeal na wewe. Ama unadhani saizi mtoto wako ako na wewe?
Ako na mimi.
Ushaiona mama wako akiwa na hizi vitu?
Mbona vitu zenye anavaanga. Hizi ni zenye anapeangwa daktari.
Hizi ni zangu.
Na vitu zenye aachangi nyuma.
Ndio hizi.
Sasa hizi anapewanga wapi?
Naendanga kama nimezibeba.
Haezi acha akienda pahali daktari. Hata akilala na raranga nazo.
Oh. Nilikwambia vizuri mama yako alikuwa anapanga kwenda wapi?
Alikuwa anapanga kuenda kwa mchawi.
Mimi sikuenda kwa mchawi.
Au kwenda kwa mchawi? Jana vile mlitoka hapa mlienda wapi?
Jana. Na nani?
Na mtoto wako?
Tukaenda wapi?
Mwambie vile ulisema. Sasa mtoto wako ashasema kila kitu.
Kwani umekuja huku kunitaja? Unanitaja aje?
Mi hiyo maneno yako nimeachana nayo.
Mwambie mama yako ajue wewe sasa vile wewe uko.
Mi nimeokoka, so usilete maneno ya uchawi hapa.
Umeokoka, umeombewa na nani?
Nimeombewa na daktari. Na kama umekuja na maneno yako ya uganga hapa hatuitaki.
Kwani daktari uko na nguvu gani?
Mimi nguvu zangu ni ezi. Nguvu zangu ni ezi. Jana mlienda wapi?
Tulienda kwa mganga akakataa kutusaidia.
Kwa
Sasa bado amevaa hizi vitu daktari.
Hizo hizi msaidia, hizo hizi msaidia. Mganga alikusaidia? Mlienda kwa mganga mlifaidika?
Tulienda kwa mganga na nani? Na mimi sikuenda.
Umesikia vile mama yako?
Nilikwambia ako na kiburi na hiyo kiburi yake haiwezi msaidia. Anakuanga na kiburi.
Umesikia vile mtoto wako amesema? Kiburi yako hakuna vile itakusaidia na kuna penye itakupeleka.
Alikuja huku saa ngapi?
Muulize.
Ulikuja huku saa ngapi?
Muulize. Hebu muulize nani alitutafuta? Sisi hatukumtafuta.
Lazima ningetafuta daktari anisaidie.
Alitafuta yeye mwenyewe.
Ulimtafuta kusaidia. Amekusaidia sasa.
We umenisaidia, we unanisaidianga.
Amekusaidia sasa.
Amenisaidia.
Madhe, wacha kwanza nikuulize. Kuna kitu yenye hujui.
Ni kitu gani hiyo?
Title deed iko wapi ya shamba?
Sini ako nayo.
Ako nayo.
Eh.
Logbook ya gari iko wapi?
Ako nayo. Kila kitu ako nayo.
Ako nayo. Bo muulize ziko wapi?
Atanienda kunipea.
Muulize ndio huyo.
Saa hii haezi siko kwa nyumba.
Nimerudishia mwenyewe.
Mwenyewe mgani? Mwenyewe ni alikuwa mgani?
Mwenyewe mwenye unajua.
Alimrudishia kiaje? Kiaje?
Ai.
Kwani ilikuwa yako?
Ilikuwa zako.
Na sisi ilikuwa zako. Zetu na wewe.
Hizo hazikuwa zangu na nimeamua kurudishia mwenyewe.
Mlizitoa wapi? Mtoto wako ameamua kuokoka na kurudisha.
Ndio upendo.
Sitaki kupendwa.
Ndio Urudi kwa Bwana.
Yeye hataki kupendwa.
Si alifukuzangwa na Bwana.
Sitaki kupendwa.
Sasa alirudisha ndio apendwe.
Wewe unakumbuka ulipea mtoto wako kijana ambaye ushalala nayo?
Hapana, mimi yeye ndiye alimtaka.
Akisema ni
Akisema ati amekuchagulia.
Hata yeye alimtaka.
Imagine. Akisema anajua kazi.
Ama ulimfanyia vile unajua?
Hapana, mimi hakuna kitu nilimfanyia. Muulize ako hapa.
Sasa kitu yenye ujue.
Kwa hiyo nyumba penye mlikuwa ashapeana hapa.
Ajue kwenye anaenda.
Kwa hivyo saa hii hauna kitu.
Ana kitu Na ameokoka.
kwenda wapi? Na kuokoka aokoka.
Sikiza.
Ameokoka.
Yeye already kesho anaenda kazini. Kesho anaenda kazi. Wewe usijali, muulize ako hapa.
Unaenda kazi wapi?
Kazi yenye tu nitaenda. Bora nimechange. Mimi
labda andiko ya nyumba.
Bora ni kazi.
Hana kitu.
Hana kitu.
Hana kitu yoyote.
Si ni mtoto wako?
Eri mimi niko na nguvu.
Uko na nguvu gani?
Sasa yeye hana nguvu.
Yeye hana.
Uko na hakika?
Mimi yeye hana nguvu.
Unajua utakuja tena kupigia mtoto wako magoti kumuomba msamaha akusaidie.
Nimpigie magoti na ni mtoto wangu. Yeye ndiye anafaa nipigie magoti.
Unajua mtoto wako alisema vizuri, wewe ndio ulimpeleka kwa mganga. Wewe mwenyewe ndio ulichukua mtoto wako ukampeleka kwa mganga. Ukamchukua ukamwambia everything. Ama nani alimwambia? Si ni wewe?
Ama daktari anakwambia aje?
Nimeamua na ni decision yangu kuamua.
Hebu niambie, uliniambia ni nani alikuchukua akakupeleka kwa mganga ni nani?
Ni yeye amenifunza.
Nilikupeleka kwa mganga sikatai. Nikakufunza. Nilikufunza vibaya ama mzuri?
Gani? Ya kunipeleka kutumia watu wa wenyewe vibaya na kuua watu.
Unasikia huyu mtoto wako ndio sasa anaongea.
Nimeua nani?
Mimi siwezi kuwa naua kila mtu. Mwezi naua mwanaume na watoto na wamama, siwezi.
Mimi. Sasa umeokoka?
Nimeokoka.
Madhi, unajua unanifurahisha sana. Unataka kukataa na huyu mtoto wako ndio mlikuwa mnafanya na yeye hizo vitu, na yeye sasa mwenyewe ndiye anakuambia kitu mlikuwa mnafanya bado unakataa.
Mimi naweza kataa kwa sababu siamini ameokoka.
Uamini ameokoka? Hizi vitu nasema ni uongo ama ni ukweli?
Sasa anasema vitu tunampelekanga kwa waganga kitu saa ngapi mimi na tunaendanga na yeye.
Wezi jua.
Unajua mimi nakataa juu sasa nilimuacha na maisha yake sasa.
Daktari, nilikwambia mamangu ako na kiburi. Haizi sema ukweli.
Wacha nikwambie, kivuli usijali. Hizo kivuli zake. Mimi nampeanga tu time. Juu vile namuongelesha na nakataa ndio anazidi kunibo. Aoni yeye ni mama mkubwa anafaa jieleze. Nione vile naweza msaidia.
Mimi si mama mkubwa, niko mama mdogo. Awache kusema mimi ni mkubwa. Mimi ni mkubwa.
Sawa, Ah, basi wewe ni mdogo.
Ukiniangalia mimi ni mkubwa. Mimi ni mdogo.
Sawa, wewe ni mdogo.
Yeye sasa hana kitu. Si amepeana vitu za hizo zingine zilikuwa zimebaki.
Wewe uko na kitu?
Mimi niko nayo.
Uko na nini?
Niko na nguvu.
Mama, nimekwambia kuna mtu yenye ulifanyia kitu mbaya na kulilia hapa.
Mtu mgani huyo?
Nikuulize swali mama. Bwana yako wapi?
Bwana ya nani? Mimi sinaga bwana mwingine.
We, baba yenu yuko wapi?
Huyu ajui.
Baba anashindanga anazurura tu huku.
Unamjua kiaje anazururanga? Baba yenyu nilimwambianga aligongangwa na lori kitambo.
Sawa ni sawa, hiyo bwana bado wacha. Hiyo bwana Hiyo bwana Hiyo bwana bado tuachane nayo kwanza.
Kitambo, mimi hata sijai muona. unamuonanga wapi?
Hiyo tunakujia na tutajua ukweli.
Ni sawa.
Si alisema babako aligongwa na gari? Hakuna shida. Madhe, nakuuliza swali. Hizo vitu kazi zake ni za kufanya nini?
Hizi kazi yao ni wachana nazo, hizi ziko na kazi yao.
Madhe, unajua sitaki kubembeleza.
Natakanga niende kama nimebeba, nasikianga niko na nguvu.
Nguvu za kufanya nini?
Za kuenda tu.
Za kuenda tu. Madhe, jana ulikuwa wapi? Na kurejea mwisho.
Jana tulikuwa kanisa.
Ulikuwa kanisa na nani?
Hatukuwa kufanya kitu baya.
Ulikuwa kanisa na nani?
Tulikuwa kanisa na wewe.
Na nani?
Na wewe.
Madhe, kitu yenye ujui, wacha nikwambie kitu. Unaongea hivyo na kuna wenye wanakuona pale.
Wananiona.
Kuna wenye wanaona pale. Ah, ile kamera, angalia pale kamera. Unaona wa pale. Na hapo unasema ati jana ulikuwa kanisa. Wewe unasema mamako mlikuwa na yeye wapi?
Kwa hivyo umekuja mpaka na kamera huku zitumulike.
Ya kabisa.
Ndio tujulikane venye tunafanyanga, utuweke kwa mtandao sasa.
Wajue nyinyi. Hiyo ndio kazi yangu.
Haina shida.
Lazima wajue kitu unafanya.
Haina shida juu uliletwa na huyu. Sasa mwambie aseme ukweli.
Yeye alishasema everything. Na mimi nimekuleta hapa Kitu yes, amerudisha nyumba.
Ako na vitu alikuletea. Na yeye alipewa na nini? Huko tulikuwa tunaenda na yeye Amelipewa nini?
Sawa. Alisema huku mlikuwa mnaua watu.
Na nani?
Na yeye.
Mimi.
Kwanza hebu wekea mama yako hiyo microphone.
Tumeua watu wangapi?
Mwekee, nataka aongee watu wamsikie vizuri akiongea.
Mimi nikaua watu.
Mwekee hiyo. Wewe sema tu wewe sema tu. Ukafanya nini?
Hiyo ni uongo.
Ni uongo.
Sisi ati tunaua watu. Ulikuja kusema tunaua watu.
Si ni ukweli?
Tumeua wangapi?
Hata after kuua huyo venye tulikuwa tumepanga daktari, tuue huyu alikuwa bwanangu, alikuwa amepanga uwe mwanamke mwingine alikuwa na mimba.
Mwanamke alikuwa na mimba.
Na alikuwa amepeleka picha yake. So sijui anasema nini.
Mimi
hata sijui kama alikuwa ameenda leo.
Mimi uliniona nikienda.
Madhe. Arigiding. Utasema ukweli.
Nitasema ukweli.
Utasema ukweli. Hebu nielezee, jana mlikuwa wapi?
Tulikuwa tumeenda kwa mganga.
Mlikuwa mmeenda kwa mganga. Nini kafanyika kwa mganga? Mlifanyikiwa? Mlienda kwa mganga kufanya nini kwanza?
Hatukufanikiwa.
Mlienda kwa mganga kufanya nini?
Tulikuwa tunaenda ndio tutajirike.
Tutajirike.
Na vitu zetu zirudi.
Alafu kufika nini li happen? Ndio mlikuwa mmeenda kufaidike. Nini li happen?
Hatukusaidika.
Nini lifanyika?
Hatukusaidika, tulienda venye tulikuwa tunataka akakosa kutusaidia, tukakuta huyo mganga mkuu hayuko.
Na nyumba yake mlipata kama iko?
Hatukupata kitu hapo. Lakini nyumba ilikuwa ni kama kumefunja funjwa hivyo.
Sasa wewe ukiangalia mama, nikuulize swali. Bado unakuwa tu mkono. Wewe ukiangalia unaona kama kuna penye maisha yako inaenda vizuri?
Maisha? Iende mzuri, siku hizi inaenda vibaya.
Mbona inaenda vibaya?
Tujui ni nini? Sijui ni nini.
Haujui ni nini? Sasa nikuulize mama.
Niambie.
Ni nani ulikosea mahali?
Hakuna.
Madhe. Unajua hautanisumbua. Umekubali vizuri.
Nini anaongea pole pole hivyo?
Amesema vizuri jana walienda kwa mganga, akapata kama mganga yuko.
Na tukusaidika.
Hawakusaidika. Nikamuuliza tena. Kuna kitu nataka kuniambia hapa. Ni nani alimkosea? Anasema hakuna mwenye alimkosea.
Kwani mlikuwa mnadhani tena unaweza nini? Unajua msichana wako amekuruka ama hujajua?
Ameniruka na nimesikia hivyo na huyu daktari ameniambia. Akaniambia amekuja akaongea maneno mingi huku.
Si ati umesikia? Si mtoto wako ako hapa?
Ako hapa.
Si ameongea? Sasa si ati umesikia. Si mtoto wako si ako hapa? Ndio maana nimekuuliza tena na bado nitarudia kukuuliza. Mzee wako aliendanga wapi?
Mimi mzee sijui kwenye aliendanga.
Alikufa?
Hapana.
Alienda wapi? Unaweza kosa kwenye mzee wako alienda?
Mama yako si amesema hapa ati alikwambia? Alikwambia?
Aligongwa na lori. Si amesema hivyo daktari?
Si umesema baba nini bwana yako aligongwa na lori? Kwani tena imekuwaje?
Madhe. Mzee wako aliendanga wapi?
Mzee wangu nilifanya hivi nikaona sitaweza kukaa na yeye.
Kwa nini?
Jua kuanga na kitu sasa nisumbua sumbua tu saa yote ni kunisumbua.
So wewe pia ni huyo kama mtu wake.
Sasa mimi nikaona niende nitafute mganga mkuu. Nikaenda nikatafuta na akanisaidia. Na nikapatana na kijana mdogo sana. Sasa huyo kijana tukakuja hivi wakapendana na mtoto wangu. Sasa venye walipendana na mtoto wangu, mimi nikawaachia.
Na mzee?
Mzee sasa sijui kwenye anakuanga.
Sasa umesema mganga, ulienda mganga akusaidie nini kwa mzee? Hujanielezea ulienda kwa mganga eh? Kwenda kwa mganga?
Nilienda kwa mganga na mganga akanisaidia. Akamrusha. Sasa hata ashikangi network, hata kunanga kitu anaweza fanya, hata aonangi kitu, hata akienda hawezi rudi kwa nyumba.
Mwisho wako ulimuona lini?
Nimekawia bila kumuona.
Okay, bila kumuona. Wewe kitambo mama yako akwambia babako, huko muuliza hata alizikwa wapi?
Hatakangi hiyo story daktari.
Madhe. Sasa inamaanisha kwa hizi miaka zote mzee anakuanga tu.
Mzee yako.
Kwa hivyo madhe unakuanga ukitudanganya babangu amekufa.
Nilikwambia hivyo ndio sasa unyamaze.
Kwa nini?
Hiyo miaka yote
Alikuwa anakusumbua?
Siku anataka unisumbuange kila dakika baba baba baba. Baba tunakuranga, analetanga chakula kwa nyumba.
Hata kaa tukurangi yeye.
Tunamkuranga.
Saa hii unajua kwenye yako. Si anazungukanga.
Sinafaa kujua kwenye babangu wako.
Anazungukanga. Nani alimfanya zunguke?
Akikuja afanye nini?
Madhe, nakuuliza swali. Nani alifanya zunguke? Unasema anazungukanga. Nani alifanya zunguke?
Ni mimi.
Hebu ile kama mama yako anakufanyia hivyo. Sasa wewe
Kumbe wewe ni mchawi hivyo madhe. Na unanifuata, unanipeleka kila pahali.
Ulikuwa unataka kujua ufanye nini?
Nimjue, nijue venye anakaa.
Akai kama wewe.
Kwa hivyo
Wachana na yeye, akai kama wewe.
Kwani mzee anakaa aje?
Wewe ni mkali hata kumuliko.
Yaani madhe unakuanga tu na roho chafu na venye umevaa nini unajifanyanga we ni wa kanisa.
Mimi ni mokorino.
Mokorino nini? Unafaa utoe hii nini?
Sitoi, sitoi.
Sasa madhe unamaanisha kusema ati Wakorino wewe sasa ni original. Wale wengine ni fake.
Kuko na fake na kuko na original.
Hivyo amejaza uchawi.
Original.
Sasa wewe ni original unakwenda kwa mganga.
Na mimi si
Sasa original wanaenda kwa mganga na fake wanafuata Mungu. Sasa ndio original. Unaona sasa wenye wanafuata Mungu au ndio sasa ndio wameokoka. Sasa wewe hujaokoka.
Nimeokoka. Si hata huyu nimesikia umemuombea ameokoka.
Huyu naye ameokoka. Madhe nataka kuuliza swali.
Aje? Huyu mwenye ananishikashika mashati ndio ameokoka.
Madhe. Si unambo.
Na tena mbo.
Madhe nataka kuuliza swali. Watu wangapi ushapeleka huko na watu wangapi umeua?
Watu ni wengi. Ni wengi lakini hata saa hii niko na huzuni.
Kuna huzuni. Huzuni ya nini?
Juu wengine ni watu wadogo sana. Wengine ni wako na walikuanga na mimba. Sasa hata wengine nimeshachukua hata nyota zao.
Ukafanya nayo nini? Hizi nyota ulikuwa unafanya
Sasa na nyota zinaniongoza, nikienda zinakuanga mwangaza mbele yangu.
Ukilala unawaonanga hao watu?
Nawaona, chukua nyota zao naonanga nazo.
Sasa wewe ukiangalia maisha yako penye ilikuwa imeelekea, unaona ni mzuri?
Mbele nilikuwa mzuri.
Lakini saa hizi?
Saa hizi nimeitikia kila kitu, najua itakuwa sawa.
Itakuwa sawa kwa mashetani. Madhe, wacha nikwambie kitu moja na kupromise kutoka saa hii. Kutoka leo hii. Hakuna siku yoyote tena utawahi ua mtu mwingine. Umesikia? Kutoka leo hakuna mtu wenye utawahi ua tena. Na wewe mzee wako anataka kufanya juu chini. Vile mimi najua najiamini na kuomba. Mzee wako nitamleta hapa leo hii.
Utamleta kiaje?
Usijali. Mzee wako nitamleta hapa. Sawa? Na wewe mzee akifika utanielezea ni hizi ni nini ambayo umeweka hapa kwa mkono. Nimeona hadi kio. Hiyo ni kio ama hiyo ni nini? Utanielezea kila kitu. Na lazima leo nitamfungulia mzee na atarudi vile alikuwa. Umesikia? Nimesema hizo vitu utanielezea mzee kama ako hapa. Hizo vitu nimebeba zote kwa mkono.
Nagojea uone babako.
Nitamleta hapa. Si umesema mzee wake ulimpeleka mbali? Eh? Si umesema ulimpeleka mbali?
Alipelekwa mbali, sio mimi.
Wewe ndio ulimpeleka?
Nilimganga, alimpeleka mbali.
Sawa. Sasa
aliniambia hata hakuna siku atarudi.
Sawa, sitaki kwenda sana. Wacha nilete huyo mzee hapa saa hii. Arigidi.